Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification zetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, ambaye mie Miss Kizee ndiye mtu ambaye nitakayekuletea update zote hizo. Lakini pia ukumbuke kwamba ili uweze kupata update zote hizi, unachotakiwa kama nilivyokuambia ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trend, lakini pia ukumbuke kubofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Na leo bwana, nataka nikuletee update inahusiana na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya, ambaye mwanadada huyu kwa sasa hivi tunajua ni msanii wa muziki, yani kwa maana ya kwamba ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake hii ya muziki, na mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana leo amekuja na nini? Tanasha Donna ana mambo mengi mengi sana, lakini leo bwana amekuja na kuamua kufunguka kuhusiana na mwanae Naseeb Junior na kusema ya kwamba mwanae Naseeb Junior ndiye mtu ambaye anamfanya yeye anafanya kazi kwa bidii sana ili mwisho wa siku aweze kumfanya mwanawe awe na furaha, aweze kumfanya mwanae anaishi maisha mazuri, aweze kumfanya mwanae anatimiza mahitaji yake yote ambayo anayahitaji, kwa sababu ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko kitu chochote kile. Na leo bwana Tanasha anaamua kufunga na kusema ya kwamba Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana na ni mtoto ambaye anamfanya yeye kwa sasa hivi anafanya kazi kwa bidii, anafanya mambo mengi sana, lakini yote hayo ni kwa sababu ya Naseeb Junior, kwa sababu ya kumtengenezea mwanae maisha mazuri kama single mother. Single mother wa Tanasha Donna bwana unamfanya anazidi kustruggle zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya kumfanya mwanae mwisho wa siku aje kuwa na furaha tele tele tele, kwa sababu yeye na pamoja na mzazi mwenzake kwa sasa hivi tunajua hawapo pamoja, kila mtu yupo kivyake. Hivyo yeye ndiye ana jukumu zaidi la kumfanya mwanae awe na furaha, aishi maisha mazuri, aweze kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku kesho na kesho kutwa mwanae atajivunia kwamba yes, nilikuwa na mama shupavu, nilikuwa na mama ambaye alikuwa ananipigania mimi niweze kuishi maisha fulani hivi. Hivyo basi mwisho wa siku leo Tanasha anaamua kufunga na kusema kwamba bidii zote hizo anazozifanya, mambo yote anayofanya hayo ni kwa sababu ya mapenzi ya mwanae, na mwisho wa siku aweze kumtimizia mwanae kila kitu ambacho atakihitaji kama mtoto. Na hivyo basi Tanasha anafunga kusema kwamba ataendelea kuongeza bidii katika kazi yake kwa ajili ya kuweza kumfurahisha mwanae, kwa sababu yeye ndiye kipenzi ambaye kwa sasa hivi anamwazia sana sana katika maisha yake. Hivyo basi kama alivyoeleza Bi Tanasha juu ya mahusiano yake makubwa na mapenzi yake makubwa juu ya mwanae Naseeb Junior, na ndio kitu kinachomfanya yeye anafanya kazi kwa bidii sana kutokana na kumfanya mwanae kesho na kesho kutwa aweze kujivunia, yes, kweli nilikuwa na mama shupavu, nilikuwa na mama ambaye ananijali, nilikuwa na mama ambaye alikuwa ni mpambanaji kwa ajili ya kunitafutia mimi riziki, kwa ajili ya kunifanya niwe na maisha mazuri. Na ndio kitu kinachomfanya Tanasha anazidi kustruggle kwa sababu anahitaji kesho na kesho kutwa mwanae awe na maisha ambayo atajivunia kweli, na mimi nilikuwa na mama ambaye ananijali. Na kitu hicho kinamfanya Tanasha anaumiza kichwa sana, na ndio kitu kinachomfanya Tanasha anazidi kuongeza bidii sana katika kazi yake ili kesho na kesho kutwa naye mwanae aje kuwa ni mtu mwenye furaha, awe ni mtu ambaye anajivunia kwamba kweli nilikuwa na mama ambaye alikuwa ananipambania. Na ndio kitu kinachomfanya Tanasha anampenda sana mwanae, kwa sababu yeye mwanae ndio mtu ambaye anazidi kumpa changamoto sana katika maisha haya na kuweza kumfanya anapiga hatua kubwa sana katika muziki wake. So mtazamaji wangu, kama alivyosema Tanasha Donna ya kwamba yeye hata kama ametengana na Diamond, bali familia yake atazidi kuipenda milele na milele, kwa sababu siku zote alikuwa anaipenda familia ya Diamond, ikiwemo wazazi wake, akiwemo yeye mwenyewe Diamond, ndugu zake, dada zake. Basi siku zote atazidi kuwapenda kwa sababu upendo siku zote hubaki kuwa upendo. Hata kutengana kwao yeye na Diamond hakumfanya yeye aichukie familia ya Diamond ama amchukulie au amchukie Diamond, kwa sababu anasema kama riziki yake kwa Diamond iliisha, basi hawezi kuiforce iweze kuendelea, na kama riziki yake bado itarudi, basi anaamini ipo siku Kurudi kwa Diamond, lakini yeye hawezi kuwachukia ndugu zake Diamond kama mama yake Diamond ama dada zake ama Diamond mwenyewe, kwa sababu siku zote unaambiwa riziki inapokwisha huwezi kuiforce iweze kuendelea, na ndio maana Tanasha anaendelea kusisitiza na kusema kwamba hawezi kuichukia familia ya Diamond, anaipenda sana familia. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba mafanikio yake katika kazi yake hii ya muziki inamfanya yeye anazidi kupambana zaidi, na mafanikio hayo yametokana na mwanae Naseeb Junior, na ndio maana anazidi kufanya kazi kwa bidii zaidi, na ndio maana anapata mafanikio makubwa, kwa sababu mwanae ndio mtu wa kwanza ambaye anamfanya yeye anazidi kupambana zaidi na anazidi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anapomfikiria mwanae na anapofikiri mwanae ni mtu ambaye anahitajika kuwa na maisha mazuri, licha ya kuwa analelewa na mama peke yake, lakini anahitajika kuwa na maisha mazuri, asome vizuri, ale vizuri, aishi vizuri. Basi akifikiria hivyo tu ndipo anapopata mawazo ya kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana Tanasha tunamwona ana mafanikio na anazidi kupambana sana katika kazi yake kwa sababu ya mwanae Naseeb Junior. Anampenda sana mwanae na anahitaji na yeye aweze kuishi maisha mazuri kama watoto wengine wale wenye wazazi wao wote wawili. So kama alivyoeleza Diamond kuhusiana na mahusiano yake yeye na Tanasha, ni mahusiano ambayo siku zote yatabaki kuwa ya milele, kwa sababu Tanasha ni mwanamama ambaye aliweza kumchagua kutoka moyoni, na hivyo basi siku zote unaambiwa upendo siku zote ubaki kuwa upendo, hata uweke hata utie doa, basi siku zote upendo utabaki kuwa pale pale, kwa sababu kitu ukipendacho siku zote kitabaki kuwa moyoni. Hivyo hivyo umependa kula wali na maharage, basi siku zote utakuwa unakula wali na maharage, kwa sababu ni kitu ambacho umekipenda kutoka moyoni mwako. Basi ndivyo kama ilivyotokea kwa Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake. Hivyo basi hata watengane vipi, lakini atabaki kuwa moyoni siku zote, kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake na akamweka katika moyo wake. Hivyo basi tutarajie mengi ama makubwa ambayo yatatokea kati ya Tanasha na Diamond, kwa sababu siku zote Diamond anampenda Tanasha, hivyo atafanya juu chini ili aweze kurudiana naye tena Tanasha. So mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa, ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzei, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kudrop comment yako hapo, lakini pia naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, nikimaanisha turn on notification yetu, ili uweze kupata habari nyingine zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia na worldwide.